Nilikwambia jana, wewe sio first born, sio last born, sio mzaliwa wa kwanza kwenye matatizo wala wa mwisho. Walikuwepo wakapita, na wewe upo utapita, na wengine watafata. Changamoto tunapitia maishani, lakini Mungu ametupa njia na mlango wa kutokea. Gideon akiwa na hali ngumu, Mungu akawa anamwambia Gideon, hujajua unachoongea mwanangu, ndani yako umebeba kitu kikubwa. Ninaona unayo majibu ya Israeli, unayo majibu ya taifa la Tanzania. Inawezekana Mungu akikutazama mahali hapa, anaona una majibu ndani ya taifa la Tanzania eneo la biashara, anaona unayo majibu ndani ya taifa la Tanzania eneo la maombi, anaona unayo majibu ndani ya taifa la Tanzania eneo la kusifu na kuabudu. Wewe unajiona umechoka mbaya, lakini Mungu anaona kitu kikubwa ndani yako, na watu wengine wakikutazama wanaona hauna uwezo, lakini Mungu kila unapolala haachi kukusemesha. Ukilala unaota ndoto unaombea watu, ukilala unaota ndoto unasali, ukilala unaota ndoto unahubiri, ukilala unaota ndoto unakwenda nchi za nje. Manake ni kitu gani Bwana anazidi kukwambia? Mwanangu, nyanyuka kwa uwezo huo huo ulio nao. Yawezekana mwaka jana ulishindwa, nyanyuka tena mwaka huu. Yawezekana mwezi uliopita ulishindwa, nyanyuka tena wiki hili la semina. Na mimi nataka nikwambie, Mungu hataacha kupiga kelele mlangoni kwako. Atazidi kukwambia fulani, nyanyuka kwa ajili ya Injili. Atazidi kugonga mwanangu, nyanyuka kwa ajili ya maombi. Atazidi kukwambia mwanangu, simama ukaokoe ukoo wa kwenu, kwa maana hakuna aliye na majibu ya ukoo wa kwenu isipokuwa yako ndani yako, katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akachanue kilicholala ndani yako. Mungu akanyanyue kilicholala ndani yako. Mahali walipokuvunja moyo wanadamu, malaika wa Bwana aseme, shujaa Bwana yu pamoja nawe, shujaa Bwana yu pamoja nawe. Kuanzia leo sauti ya neno la Bwana ikaanze kuimba, Bwana shujaa yu pamoja nawe, shujaa wa Bwana yu pamoja nawe. Maana yake Mungu aanze kusema nyanyuka kwa uwezo ulio nao. Na mimi nataka nikwambie, chukua hatua ya kwanza kutembea, elekea kwenye destination ya kwako, elekea mahali ambako Mungu amekuitia. Hautakiwi kunyamazishwa, unatakiwa kupaza sauti kama simba. Sema amina kubwa.